Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ezekiel sura ya 22 na ule mstari wa 30, maandiko anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Hili andiko linajaribu kutupa picha na kutuonyesha jinsi ambavyo dhambi mbele za Mungu ilileta uharibifu. Dhambi mbele za Mungu ilisababisha Mungu anaita boma kuharibika. Kwa hiyo boma lilipoharibika au ukuta ulipoharibika, kwa tafsiri ya kibiblia, Mungu aliona panahitajika mtu mwenye uwezo wa kusimama na kupatengeneza mahali palipobomoka. Na huu uharibifu ambao unazungumzwa kwenye kitabu cha Ezekiel, Mungu anajaribu kueleza jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyokosea kwa sababu ya kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Kwa yale makosa yao, maovu yao yakasababisha kuweko na boma kuharibiwa. Lakini tukirudi nyuma zaidi kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anatuonyesha pia, tunaonyeshwa kwenye maandiko wakati ambapo Adamu alikosea kwa mara ya kwanza. Adamu alipokosea kwa mara ya kwanza ilisababisha pia boma kuharibika, na hapo ndipo uharibifu ulipotokea kwenye nyumba ya Mungu. Na tunapozungumza kwenye nyumba ya Mungu, maanake tunazungumza kwenye maisha ya mtu, kwa sababu maandiko yanazungumza wazi kabisa kwamba miili yetu imefanyika kuwa hekalu la Roho. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo Mungu mwenyewe anakaa kwa Roho wake Mtakatifu. Lakini Mungu anazungumza, anasema wakati wote huo akatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama na kutengeneza boma na kusimama mbele za Mungu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, ili Mungu asije akaiharibu. Maandiko anasema sikuona mtu, kwa sababu kwanza mtu alitakiwa awe miongoni mwao. Maandiko anasema nikatafuta mtu miongoni mwao, maanake mtu anayetoka miongoni mwa watu walioharibu boma. Lakini maandiko anasema Mungu hakuona mtu huyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakukuwa na mtu mwenye uwezo wa kulipa gharama ya uharibifu uliotokea. Na ninapozungumza habari ya boma kuharibiwa, nazungumza kwa habari ya makosa, nazungumza kwa habari ya uovu. Maanake uovu ulileta boma kuharibiwa. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu huo uovu ulikuwa una penalti yake, huo uovu ulikuwa na gharama yake, ulikuwa na adhabu yake. Kwa hiyo Mungu anaposema nikatafuta mtu atakayelitengeneza boma, maanake mtu atakayelipa gharama za uharibifu uliotokea. Nakumbuka dhambi ilikuwa inadai mauti kama penalti ya kukosea. Kwa hiyo hakukuwa na mtu mwenye uwezo, lakini Mungu alitengeneza utaratibu ambao ulikuwa ni kuonyesha utaratibu halisi utakaokuja kufanywa na Yesu Kristo. Habari njema katika Agano Jipya, hatutafuti tena mtu atakayesimama mahali palipoharibiwa, kwa sababu huyo mtu tayari tunaye. Huyo mtu tayari alishapatikana, ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuja akawa ni mtu miongoni mwetu. Maandiko yanazungumza kwamba alipoonekana kama mwanadamu, alipoonekana na umbo kama mwanadamu, manake Yesu alikuja akiwa mwanadamu kweli, na Mungu alipomtizama akamtizama kama mtu miongoni mwetu ambaye alisimama na kulipa gharama na kusimama mahali palipobomoka, ili Mungu asije akaona huo uharibifu akaadhibu nchi. Bwana Yesu asifiwe, akaharibu watu wake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Agano Jipya hatutafuti tena mtu wa kusimama mahali palipobomoka, kwa sababu huyo mtu tunaye, na kazi ya msalaba ikampa Yesu Kristo kusimama kati yetu na kati ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapoutizama ulimwengu sasa haoni mahali palipobomoka, kwa sababu yule mtu aliyekuwa anamtafuta wa kutengeneza mahali palipobomoka, mahali wa kusimama mbele za Mungu, Mungu asije akapaharibu mahali palipo, akaharibu watu kwa sababu ya mahali palipoharibiwa, huyo mtu amekwisha kupatikana, na huyo mtu ni Yesu Kristo, mtu wa Mungu. Yesu Kristo amekuja kwa ajili yetu. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kupatengeneza mahali palipobomoka. Amekuja kwa ajili ya kurejesha uhusiano uliokuwa umepotea kati yetu na Mungu. Amekuja kutuletea upatanisho kati ya Mungu. Amekuja kuondoa kila kiambaza kilichokuwa kikitutenga, na moja ya kiambaza kikubwa kilikuwa ni dhambi. Ndio maana maandiko kwenye Isaya yanasema maovu yetu Yametufarakanisha na Mungu hata Mungu asiweze kutuona. Kwa hiyo kilichokuwa kikitufarakanisha, Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba amekiondoa na ametufanya kuwa wamoja katika roho na Mungu aliye hai.